Sasa babe.
Mm?
Sasa nimekumisi.
Umenimisi?
Yeah.
Si tupo wote hapo, umenimisi vipi wakati tupo wote hapo?
Sio kumisi kwa maana hiyo unayofikiria wewe. Wewe ni mke wangu na napokuambia kwa nimekumisi na ushajua kwa ni jinsi gani nilivyokumisi.
Yaani ushaanza kuniharibia mood hapa.
Sasa mke wangu unaposema
Subiri kwanza. Yaani kunimisi, umenimisi vipi? Au umemisi nini?
Mke wangu, mimi ni mtoto wa kiume, wewe ni mtoto wa kike. Isitoshe wewe ni mke wangu, mimi ni mume wako. Tunakula vizuri, tunakula vitu vizuri, tunashiba. Kwa kuna muda inabidi tupunguze nani shibe yetu. Wewe nakwambia unashindwa kunielewa vipi bwana?
Kupunguza shibe, upunguze shibe vipi? Kama unataka kupunguze shibe, siuende toilet huko.
Sasa ukisema kama ulikuwa na maana gani?
Sijisikii. Sina mood.
Mke wangu, wiki nzima umenituma na kile kitu nilichokihitaji nimekutimizia kwa wakati.
Lakini ni wajibu wako. Mimi si mke wako.
Sawa, na wewe pia ni wajibu wako. Mimi ninapokuwa nakumisi na inabidi unipatie.
Sijisikii kwa mtu ajisikii utamlazimisha.
Ah, sasa kama ujisikii, sawa ujisikii, sawa mimi niende wapi sasa? Wakati wewe ndo mke wangu, niende wapi? Niende nikachepuke?
Nivumilie, siku nikijisikia nitakupa.
Usipojisikia?
Basi nitakuwa sijajisikia.
Nyoko nyoko nyoko, sikia. Mimi nimekumisi bwana.
Sitaki.
Ngongo ngongo.
Nani?
Wamikunjo.
Ah, amekunywa nakuja. Wewe sikia. Mimi kama nilivyokuambia sawa. Mimi nimekumisi. Umenituma siku zote sijui sokoni sijui wapi udongo.
Haizuru, nimekwambia sijisikii, usiniforce basi, usinilazimishe, sitaki.
Nakuja.
Space inakuwa low sasa hivi.